Ilikuwa siku ya tarehe 10 Jumatano mwezi wa 9 2025, tulikuwa hapa hapa Metro Media TZ kwa Mkapa Lupaso, ambapo ilikuwa ni sherehe za Simba Day. Leo tarehe 12 tupo hapa hapa tena Metro Media TZ kwa ajili ya siku ya mwananchi, na kama unavyoona watu shazi, watu kibao, na wamekuja kwa ajili ya kufurahia siku yao, au vipi bwana? Ni furaha ya mabingwa, kwa sababu tukizungumzia mabingwa tunawazungumzia Yanga African na wananchi kwa ujumla. Na sisi hatuna la ziada, hatuna iana. Sisi tutapiga stori na baadhi ya mashabiki, tutazungumza nao nini wamejipanga nacho siku ya leo na mambo mengine kibao. Mimi niite TZ Don David Don aka Mr Newspaper, karibu na mimi nifuate, tutapiga stori na mashabiki hapa hapa bila kupoa, au sio bana? Mashabiki ni mtiti, mashabiki ni shazi. Tupige stori na mashabiki. Jo.
Fresh bila kuchoka mwanangu.
Mwananchi wewe.
Ya mwananchi.
Bingwa.
Ya kabisa, bingwa muda wote. Champion.
Januari mpaka Disemba.
Ya champion wa miaka yote.
Au sio?
Tutaendelea kutamba, tutaua mpaka utosi. Piga kwenye utosi mwanangu.
Umejipangaje siku ya leo wananchi?
Panga fresh, sisi hatujawahi kuwa na mambo ya kitofauti.
Au sio?
Tunawakilisha vyema, tunaenda kumchinja bila shaka tarehe 16 tunaenda kuchinja kama kaa.
Leo siku yenu, au sio?
Ya cha tofauti ambacho tunataka kukiona leo, utambulisho wa wachezaji.
Unatamani kuona nini cha tofauti leo? Wachezaji.
Kwanza wachezaji wetu wale wapya tupate kuwaona.
Wachezaji wapya.
Ndio.
Na mmesema tarehe 16
Tuna jambo letu, tutapiga kwenye utosi.
wananchi hapa nilikuwepo siku ya tarehe 10 siku ya Simba Day.
Ndio.
Wakasema mko tayari kuwapa hicho kichwa mnachotaka.
Ya tutapiga wapi? Waje tutapiga.
Kwa mpo tayari kupokea kichwa?
Yaani kama kasi tutapiga tu, waje tutapiga tu bila shaka.
Wewe unatokea wapi bwana?
Mimi natokea
Ubungo.
ya
Ubungo mpaka kwa Mkapa hiyo.
Ubungo paka mkaa na boda yangu pale sekunde tu hapa.
Au sio?
Dakika 10 nipo hapa. Mimi sijakuwa na foleni.
Au sio?
Nipo hapa kamisha ratiba. Yanga damdam.
Msanii gani unatamani kumuona akiperform?
Sasa leo. Dogo Pate last ball.
Last born wa taifa.
Ya dogo Pate.
Akaua.
Anawakilisha vijana. Kama kaa. Hajakuwa na jambo dogo dogo.
Bosi akafanya balaa hapa.
Hawezi. Mwisho kashateketea tangia tukuisibia na jipi. Dogo Pate last ball. Mwanetu kabisa. Eji yetu kabisa. Lazima tumsupport dogo.
Shout out to you mwana.
Ya kama kaa.
Pamoja mwana enjoy.
Ya bila shaka.
Enjoy mwana. Fresh. Bwana, bila kusahau popote kwenye wingi wa watu lazima ulinzi unakuwa ni wa kutosha, na mimi nikuhakikishie tu hapa usalama ni wa kutosha, maaskari wa kutosha, yani security za kutosha. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, njoo ukiwa na amani. Leo ni siku ya mwananchi na wananchi wana jambo lao. Leo wanataka kusema jambo lao hadharani, wanataka kutambulisha wachezaji wao na kila kitu kitafanyika hapa. Mimi swala langu ni moja tu, ni kuhakikisha wewe unapata update zote za kutokea hapa Benjamin Mkapa. Cha msingi kaa na mimi Metro Media TZ YouTube channel. Ukienda hapo utakutana na sisi, unakuwa mwanafamilia na mambo mengine yanaendelea kama haya. Tuweze tuzungumze na wadau, au sio? Mdogo wangu leo njoo. Mambo zenu wananchi.
Safi.
Wema.
Kwema.
Unapendeza.
Asante.
Huu ndio uzi mpya.
Nashukuru hapa.
Uso mpya huu. Kweli bana. Huu. Wanasema huu sasa hivi sio mzuri.
Wewe sasa hivi ni nzuri, ni rangi ya Ni rangi ya
Juzi na wewe. Rangi damu ya nguo, tafuta hela.
Yaani itakuwa kama mpaka uzi naye 45 hawana. Ila sio shida zetu. Leo na tumetamba nao.
Unamjua Kemziwanda?
Hapo
Kemziwanda juzi alisema uzi wenu huu unakopesheka kwa Muha.
yao ya nyeupe ile kama rahisi.
Baba kwa kwao wameweka kwenye midele ya wote. Hiyo watu wapi na tunatamba nao na tuna taarifa. Tumenunua kwa hela yetu. Hatujakopa. Hebu niangalie kwanza.
Nimekuona mama wananchi. Tupigeni ile nani ya mwananchi leo, wanasema mwananchi, wananchi. Leo siku yetu, au sio? Natamani kukiona kitu gani cha tofauti?
Yaani kwamba sisi hatuleti yale mazombi. Kama kila wameuliwa. Sisi wenyewe. Sio ni salama tu.
Na tarehe 16
16 tunawapika tano kama kawaida yetu. Pacome yuko, Mzize alikuwa analialia, auze aondoke.
hao ni mashabiki wa Yanga wanakwambia wamejipanga kisawasawa na wapo mbele. Niambie ndugu kama kawa good mwanangu, nipange nielekeze.
Inakuwa kawaida ya kabisa. Tumekuja kama kawaida kuwashuhudia wananchi. Tumekuja kuondoa mazombi, tumekuja kupulizia dawa ili kuondoa mazombi yaliyokuwepo juzi.
We
Kwa sababu mazombi yamekuja kuharibu kila kitu. Kwa sisi tunakuja kusafisha na kuhakikisha tunatuliza jiji letu, kwa sababu sisi ndio wananchi na kazi ya wananchi ni kusafisha kila kitu. Uchafu wote ambao umetokea juzi, sisi tunakuja kusafisha.
Unatamani kuiona show gani leo?
Leo kama kawaida natamani kuiona show nyingi. Kwanza kuna mwanangu Kontawa.
Sawa.
Naamini ataenda kufanya kitu kizuri sana kwa sababu yule jamaa maneno yake huwa yanagusa mpaka kwenye moyo. Ndio na imani makolo kolo yoyote ambaye atakuwa anatazama show ya Kontawa lazima atakuwa anatoa machozi, kwa sababu ninajua na maneno ambayo ataenda kuwachoma kwenye mioyo yao.
Au sio?
Lakini pia nataka nikaone show za Pacome Zouzoua baadaye kwenye mechi kama kawaida. Mzee Mapichi tunajua toka ligi imesimama, watu sisi ambao tumeshaizoea Yanga kucheza, kwa hiyo kidogo tunakuwa tunapata shida. Unajua hakuna maisha magumu kama kukaa kuiona Yanga ikiwa cheza.
Wapinzani wao wanasema wapo tayari kuwapa kitu mnachokitaka.
Sasa wale wapinzani leo sisi tunafanya warm up. Tunakuja kusherehekea na kufanya warm up. Lakini mechi ni tarehe 16.
Ndio.
Tarehe 16. Tarehe 16. Tarehe 16.
Naam.
Yale mazombi unajua tulipokuwa tunasema tunapiga kichwani hawakuelewa. Nataka nikuibie siri. Sisi tulijua mapema na ndio maana tukaleta huu msemo wa tunapiga kichwani. Kwa sababu zombi, kama unafuatilia historia ya mazombi, zombi huwezi ukalipiga sehemu yoyote likafa zaidi ya kichwani. Kwa hiyo sasa yaani hiyo kabisa, kwa sababu sisi mazombi tunaenda kuwapiga kwenye kichwa. Yaani lazima tugonge kichwani alafu tumalize.
Bwana balaa.
Kwa tunaenda kufanya balaa. Tunawaambia hivi, kikosi chetu sisi msimu huu, kwanza kwenye ligi ya ndani yani ni kama tunakuwa tunafanya mazoezi kwa sababu tushamaliza.
Au sio?
Ila tumejiandaa sasa kimataifa, na hata vile ukiangalia kocha wetu sidhani kama hii ligi ya ndani anaifikiria sana, kwa sababu sisi hatuna mpinzani kwenye ligi ya ndani. Kwenye ligi ya ndani tushamaliza, tunaangalia kimataifa, ndio sehemu pekee ambayo tunaumiza kichwa, na ndio maana naona engineer amefanya kumbakiza Mzize. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama wanayanga tunafurahia.
Basi
Tuna enjoy. Mzize amebaki, naamini kwa timu tulionayo tunaenda kufanya mambo makubwa katika mechi za kimataifa.
bana, kila la heri mwanangu.
Haya, shukrani.
Enjoy siku yako mwanangu. Bwana, stories zimekuwa nyingi. Wana Yanga wana vibe lao. Wana Yanga kama unavyoona nguvu walikuwa nayo sio poa, na hii ni kwa sababu tu ni mabingwa.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga.